Tunasema unapotafuta siri ya mafanikio ya mtu, anza kwanza kutafuta chanzo cha umaskini wako, kwa sababu maskini ndo anaotafuta kujua siri ya mafanikio ya mtu, ila tajiri anaga huo muda wa kujua siri ya mafanikio ya mwenzake, kwa sababu anajua, yani yeye anajua kabisa siri ya mafanikio ni moja, mbili, tatu, kwa sababu ameshayapata mafanikio. Lakini sisi watu wote ambao tunauliza ni ipi siri ya mafanikio, muda unaweza kumuona kama mtu kama Chief Goodlive, unaanza kuuliza ni ipi siri ya mafanikio yako. Ukitaka kujua siri ya mafanikio ya Chief Goodlive, anza kwanza kutafuta chanzo cha umaskini wako. Ukishakijua chanzo cha umaskini wako, ndio hicho hicho ndio siri ya mafanikio ya huyo tajiri unaomuona hapo. Na hakunaga yani tajiri ambaye yuko pale alafu yupo tu kwamba eti yupo tu ametokea tu kuwa pale tu from nowhere. Hapana, kila mtu ana mipango yake, ana mipango yake amepanga, ana nidhamu yake aliiweka, ana jitihada zake aliweka, ana umakini wake aliweka. Yaani kwenye njia yoyote ile ya mafanikio aliweka jitihada, akaweka umakini, akafikiri vyema, akaweka utulivu wa fedha, akajibana, akafanya mambo yote kwa umakini. Mwisho wa siku akatokea hapo, ni tajiri unamuona, anamiliki hivyo anavyomiliki, wewe unaanza kuvishobokea na kuanza kudadisi. Maana sisi maskini tunaishiaga tu kudadisi, na hata tukiambiwa ukweli tunaona ni tunadanganywa, na ndio maana na tunaamini wanaotudanganya kuliko wale wanaotuambia ukweli. Utaondoka utaenda kwa mganga, atakwambia kwamba wapi yule mimi namjua yule ana moja mbili tatu. Unalichukua lile la mganga la uongo. Ukimpata mwenye muhalisia kabisa atakwambia bana, tu pambana, pambana, fanya kazi kwa bidii. Akikuona umuelewi sana anakwambia muamini Mungu, kwa sababu anajua umekuja kuniuliza swali kwa niaba ya kishirikina. Hapana, Mungu atakwambia tu muamini Mungu. Sasa Mungu ana vigezo vyake, Mungu ana vitu vyake ambavyo ameviandaa kama njia ya kupita ili kufikia kwenye nani fulani. Ukizikwepa zile njia, huwezi, zile njia ndio Mungu. Yaani zile njia kama ni elimu basi ndio Mungu. Kama ni umakini basi ndio Mungu huyo. Kama ni bidii basi ndio Mungu huyo. Hivyo kuacha ujinga ndio Mungu, kujivika hekima ndio Mungu huyo. Unaona? Yaani ukishapita kwenye hiyo njia lazima tu utokee kweupe. Na ukitokea kweupe, wewe kwako matatizo unakuwa hakuna. Ukiacha moja unaweza kukuta tajiri kweli ana pesa lakini na yeye anazidiwa na kutafuta.